Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hiyo salama. Sisi kama Mbeya City tumejiandaa kwa maana ya kucheza na timu, naweza kusema timu kubwa, timu kongwe, timu ambayo inashiriki mashindano makubwa ya kimataifa, lakini ni timu ambayo unapojiandaa kucheza nayo ni tofauti na unapojiandaa kucheza na labda na Polisi Dodoma au Singida. Kwa hiyo tumeingia kwa tahadhari hiyo kwa kuwaheshimu timu kubwa, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa na nafikiri tuombe Mungu, wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri, wako kwenye morali ya hali ya juu. Nafikiri ni swala la muda tu, tusubiri kesho, naamini tutapata matokeo. Mimi nafikiri mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Na unapojiandaa ufikiri moja kwa moja kwamba utaenda kupata matokeo, na ndio maana nimesema utakuwa mchezo mgumu, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Sisi tunavyopanga na tunavyoandaa wachezaji wetu ni tofauti na matokeo yanavyokuja, lakini kikubwa sisi tunajiandaa kwenda kupata matokeo. Ili unapocheza mechi kunakuwa na mapungufu na mazuri yanakuwepo. Kwetu sisi sare, hasa sare nyumbani, imekuwa sio kitu kizuri. Issue ya performance mimi nafikiri ni mwendelezo tu wa ligi inavyokuwa. Ukiangalia timu imecheza mfululizo sana. Mnacheza leo, baada ya siku 2 mnacheza mechi, kwa maana mechi tatu kama ulivyosema. Lakini hayo yote sisi tumeangalia kama technical bench. Tumeyafanyia kazi na ndio mpira. Yale unayofanyia kazi, yale unayoona yana mapungufu, lakini yale mazuri unayaendeleza. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo sisi kama benchi la ufundi tumefanya kwa nafasi yetu. Sasa tusubiri kesho wachezaji wanaenda kutupa nini kwenye dakika 90. Shukuru Mungu wachezaji wetu wote wako salama, wako fiti na leo wamefanya mazoezi ya mwisho asubuhi kuelekea mchezo wa kesho. Ni namna gani tu technical bench wataamua nani na nani watuwakilishe kwenye mchezo wa kesho. Kucheza na Simba kesho. Hatuangalii walimfunga nani mangapi, walitokaje, lakini sisi tunaangalia tunajiandaje kwenda kupambana nao na kupata matokeo. Vinginevyo dakika 90 kesho zitasema.